Mtazamaji, hapa tunaelekea kutazama wale ambao wameshiriki katika kambi la 2025 maeneo ya Musoma Guta. Naweza kukutana na marafiki hapa ili tuweze kujua ni nini wamejifunza katika ndani ya wiki moja ambayo wamepata mafunzo mbalimbali ikiwemo SYL Master Guide na nishani mbalimbali. Rafiki, karibu, majina yako, unatambulika kama nani?
Na kwa majina naitwa Yohana Makara. Nimeshiriki hili kambi kwa mara ya kwanza.
Naam.
Nimeshiriki kambi hili kubwa, kambi la Guta.
Ni nini ambacho unaweza kuambia watazamaji wa Mgasa TV ambacho wewe umenufaika nacho katika kambi hili?
Nimejifunza jinsi namna kukambika na pia tukajifunza jinsi tunapokaa katika mahema yanavyokaa ili kuyaweka sawa. Na kila mmoja kwa kweli umefurahishwa na kambi hili, na ni kambi nzuri sana la kihistoria Tanzania. Katika kambi kuna mioto ambayo tunapaswa kuwasha na mioto ambayo haipaswi kuwashwa katika eneo la kambi. Kwa mfano, taeleza kwa ufupi, unapoenda kwenye makambi kama haya vijana, haupaswi kubeba mtungi wa gesi, haupaswi kubeba jiko la mkaa. Unapaswa kutumia jiko ambalo la jiko la njia tatu, la msalaba, la kuni, na unaweza kutumia vile vile chakula. Unapopika chakula chako unaweza kutumia winchi, unaweka mti, una moto pale umewasha, utakuwa unasogeza kile kibiri cha nanili sufuria.
Mpendwa mtazamaji wa Mgasa TV, hayo yalikuwa ni machache kwa ajili ya wanakambi ambao wameweza kusafiri kilomita zaidi ya 1000 kuja hapa Guta. Nawe endelea kufuatilia, naweza kukutana na mpishi mmoja katika idara ya jikoni, naye ataweza kukujuza ni nini kinaendelea.
Na wakati huu tupo katika maandalizi ya chakula cha siku ya leo. Tupo tunaandaa pilau hapa, naona na dada yangu hapa anasogeza sogeza moto kwa ajili ya kutengeneza mapishi mazuri. Kwa hiyo siku ya leo iko vizuri. Ukipita hata katika kambi zingine unaona siku ya leo watu wanashughulika, kuna nyama, kuna samaki, kila aina ya chakula leo watu watapata kula.
Sawa, lakini mpendwa msikilizaji anatamani kujua, wameweza kusikia ya kwamba kuna mioto mbalimbali unaoweza kutumia katika kambi au katika ukambikaji. Ni aina gani ya moto ambao wewe umeutengeneza kwa ajili ya kuandaa chakula cha siku ya leo?
Aina ya moto niliyoutengeneza ni moto wa chini. Kwa mfano ukiangalia pale tumeweza kuchimba mafiga ambapo tumeweka mkaa na moto unawakia kwa chini. Lakini pia kuna moto ambao tumeutumia hapa, tumeweka mafiga matatu ambayo ni desturi ya kila mmoja na kuni tunatumia. Kwa aina za mioto tulizoweza kuzitengeneza kwa ubunifu mbalimbali.
Shukrani sana mpendwa msikilizaji, hayo ni machache ya mtu mmoja ambaye anazidi kuendelea kuandaa chakula. Naendelea kutembea na kuweza kukujuza ni nini kinaendelea katika kanda ya Misungwi South Nyanza Conference. Endelea kufuatana nami. Mpendwa, habari za leo?
Habari za leo ni nzuri. Vipi wewe?
Nzuri. Ni nini ambacho umekipata katika kambi hili la Guta 2025?
Nilichokipata katika kambi la Guta mwaka huu 2025, nimejifunza jinsi gani ya kumlinda mtoto wa kiume. Pia nimejifunza jinsi ya kupiga kwata.
Ni nini unawashauri wale ambao hawakuweza kuondoka katika majumba yao wakaja hapa Guta?
Napenda na washauri wakisikia mkutano mwingine wasiache kuja, maana mimi siku niliyokuwa nakuja huku nilipokuwa kwenye gari niliweza kuona wanyama wa aina mbalimbali. Kwa hiyo wenyewe napenda kuwashauri waje wajifunze kuwa Mungu, wajifunze uumbaji wa Mungu kama mimi nilivyojifunza.
Umegusia katika swala la vijana wa kiume kusahaulika. Je, unawaambia nini wanaokutazama kuhusiana na kile ambacho wewe umeweza kujifunza?
Napenda kuambia kwamba inabidi hata katika wakiwa kwenye familia zao, sio kwamba tu ni mtoto wa kike ndio atakiwa kujaliwa, bali hata mtoto wa kiume naye ana nafasi yake.
Shukrani sana, endelea kufuatana nami mpendwa mtazamaji wa Mgasa TV. Tunaye mwingine hapa naye atajitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Kwa majina naitwa Kaka Pilato, ni mwanakambi katika kambi la Guta.
Naam, katika hili kambi la Guta ni nini ambacho umeweza kujifunza ndani ya juma moja?
Nimejifunza vitu vingi, lakini mojawapo ni stadi za maisha, lakini kingine ilikuwa ni nishani ya umeme.
Nishani ya umeme.
Ndio.
Ndugu mpendwa mtazamaji, nishani ya umeme wameweza kujifunza katika kambi hili la Guta 2025. Ni aina gani ya umeme au ni namna gani umeweza kujifunza kuhusiana na swala la umeme?
Tumejifunza umeme wa majumbani na haswa katika mfumo wa urekebishaji wa taa za chumbani, mfumo wa taa kuwashwa kwa soketi mbili au zaidi. Naam.
Katika ukiachana na hizo nishani, ni kipindi gani ambacho ndani ya kambi hili ulikuwa unakipenda zaidi kuliko vipindi vingine?
Ni kipindi cha moduli za mabalozi.
Naam.
Tulikuwa na Pastor Mwakalonge akitufundisha jinsi gani sisi kama mabalozi wa Kristo tunapaswa kuwa.
Wewe ambaye haujahudhuria katika kambi la Guta, panga kuhudhuria katika kambi jingine. Tunaendelea kupekua na Mgasa TV, tukiendelea kuangaza katika maeneo mengine, tukikutana watu mbalimbali na kusisitiza usivunjike moyo. Tunaendelea na safari.
Naam, naitwa Elizabeth Joseph Minyanyasai, natokea kanisa la Mbela SDA. Tuko hapa Guta kwa lengo kubwa kabisa la mkutano wa vijana kujifunza uongozi kwa vijana wakubwa. Naam, niko na kakaangu hapa anaitwa Joshua. Unaitwa Joshua huu?
Naitwa Joshua James Daniel, ninatokea kanda ya Misungwi.
Unatokea wapi? Naam, unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri kwa ajili ya kujifunza na kupata maarifa mengi katika mkutano mkubwa unaounganisha union mbili.
Aha, katika hizo siku ambazo umekaa hapa, unaweza ukataja angalau hata uwadokeze hata kionjo ambao hawajafika hapa, wao wanatamani kuwa wanahudhuria makambi kama haya.
Vionjo, ndugu mtazamaji, tunavyoviona ni vingi, kuanzia mazingira. Tupo karibu na ziwa ambapo tukiangalia tunapata utalii wa macho, lakini ukiwa ukitazama makambi na mpangilio wa matenti umekaa kana kwamba tupo eneo fulani ambalo ukifika utaenjoy. Lakini nimefurahia, achana na hivyo, tumepewa mafundisho makuu, tumepewa mafundisho ya kujenga kuhusu kuelekeza vijana wetu, watoto wetu wakue katika misingi ya kumfuata Kristo.
Naam, jioni kuna mchungaji fulani hivi alikuwa anatoa somo zuri sana. Unaweza ukanitajia hata maneno mawili aliyokuwa anagusia kwenye hilo somo?
Katika hilo somo lilikuwa somo la uongozi, ambapo aligusia kuhusu viongozi ya kwamba kila kiongozi asijione yeye ni mkubwa kuliko wengine, kwa maana ya kwamba kila kiongozi yoyote lazima awaangalie wale viongozi wanaomfuata au walio chini yake na kujiona ni sawa, na si kujiona yeye wa kiwango cha juu.
Lakini pia mimi nakudokeza tu kwamba jioni tulikuwa na mchungaji Fadhili kutoka kule Simiyu, alitoa somo linalohusu vikwazo. Jamani, unapokuwa kambini usiseme usitake kuishi kama wewe sio binadamu. Binadamu popote pale anakwazwa na makwazo ni lazima. Kwa hiyo hivyo usipange kukosa kambi lingine. Hapa ni Guta, tupo Bunda, tuna bunda bunda. Kwa heri. Ulikuwa nami Elizabeth Joseph pamoja na kwa heri.
Kwa heri, kwa heri. Joshua Daniel James, Mungu akubariki.
Amina.